Nashukuru sana na kama kijana wa Kiafrika naona kama naifanya Afrika proud
Umekuja katika majukwaa ya kimataifa kwa muda mrefu, umeweza kufanya kazi ya kimataifa kwa muda mrefu na mtu anajiuliza Nasibu Abdul, Diamond Platnumz ameweza kukaa katika jukwaa la kimataifa kwa muda mrefu.
sana.
Ipi siri ya wewe kukaa muda mrefu katika jukwaa la kimataifa? Kwa nini muda mrefu? Huchuji, kwa maneno mafupi.
Kweli. Mimi nafikiri kwa sababu ya kuwekeza sana muda wangu na akili kwenye kazi, kumheshimu kila mtu, kujitahidi kuwa mbunifu sana, kuwekeza pia kwa sababu sanaa sasa hivi inataka sana uwekezaji. Lakini kujitahidi sana no matter how much tunakutana na mizunguko mingi, lakini kukaa mbali na vileo. Vileo yani kuweka mbali kidogo vinakusaidia kidogo kufocus na kazi na kufika mbali.
Na
Kuwa na team nzuri pia.
unadhani vijana wengine Tanzania kwa mfano ambako wewe unatokea wawezi hilo?
Wanaweza, unajua Tanzania tuna vijana wengi wenye talent. Tuna vijana wengi sana wanafanya vizuri sana, lakini wanajua kila kitu pia kina wakati wake. So nafikiri Mwenyezi Mungu pia kadri siku zinazidi kwenda atawafungulia nao wote wazidi kufika pengine nilipofika mimi na wengine zaidi ya nilipofika mimi.
Diamond, kwa wajihi wako muonekano ni kijana rahimu, mtaratibu, mpole sana, lakini ni machachari katika jukwaa. Kwa wakati fulani
Kweli, kweli.
msanii mkubwa anayetajwa katika ulimwengu Snoop Dogg alikutaja kama akikuita kwamba Michael Jackson wa Afrika. Unadhani unastahili jina hili?
Na so nafikiri sio tu yeye, watu wengi wanasema hivyo. Mimi nashukuru Mungu. Japo kwa mimi nataka niwe mimi tu kama Diamond, lakini unajua ukiwa unafanya vitu vizuri watu wanakuona unafanya vitu labda kwenye kiwango na namna ambayo na kama fan ashakuwa anafanyaga. So ni heshima kubwa kwangu na najitahidi kujitengeneza mimi kama mimi kama Diamond Platnumz, ili pia nizidi kuwafanya watu wawe proud.
Unajitahidi kuitengeneza kama wewe. Mtu anaweza akajiuliza mwingine, huyu bwana kwanza aina gani ya muziki ambayo anaifanya? Manake kuna ukisikilizwa midundo yako tangu wakati ule, sisi ambao tumekulia Tanzania tukiona kazi unazozifanya, nakumbuka kuna wimbo ulikuwa unahusu ama unanigusa mimi nikisema hivyo, tatizo kwetu Mbagala, manake ndo wetu tumetoka huko wengi. Na mpaka sasa Diamond nikiulizwa anafanya aina gani ya muziki niseme nini mimi?
Mimi nafanya Bongo Flava, lakini Bongo Flava pia ndani yake tunatia vionjo vingi, tunachanganya na vionjo vingi ili kuhakikisha kwamba muziki wetu unafikia watu wengi duniani.
Na hoja nyingine inakuja kwamba una Wasafi record label, za kampuni ambayo inarekodi hii muziki na kusambaza ya Wasafi. Swali linakuja kwa sababu ni kweli kwamba katika kampuni hii wengi au wengi ambao wanapata nafasi ni wanamuziki wazuri, wanafanikiwa, wanakuwa wenye majina makubwa. Swala la kujiuliza ni wewe ambaye unagundua vipaji vile au wewe unakusanya vipaji?
Nitakwambia kitu kimoja, kila msanii ana uwezo. Mimi nilivyo sisaini mtu kama sio haelekei kuweza. Kwa maana nakutana na vijana tofauti tofauti ambao wengine wanaelekea kuweza, wengine hajaanza kuweza vizuri, lakini unaona huyu anaweza kuwa na kitu. Then after that unampika, anapikika, unamwambia hichi unaweza kufanya hichi na kikawa hichi, ukifanya hichi tutavuma, ukifanya hichi nyimbo yako itapendwa sana, ukifanya hichi itapendwa. It takes, inaweza kuchukua mwaka, miaka miwili unamfunza. Baada ya hapo anatoka anapata mafanikio, anapata mafanikio makubwa. Na ndio maana ukiangalia sisi wasanii wengi ambao tumewasaini, kila msanii ana mafanikio makubwa sana. Na ndio maana wanafika time wasifanikiwe wanakuwa wakubwa na wanakuwa na uwezo wenyewe kujitegemea. Na basi sasa sisi tunaenda kuanzisha na sisi labda lebo zetu, tunaenda sisi kwenda kujitegemea wenyewe. Unajua inakuwa ni baraka. Unajua mwanzoni wakati mkianzisha hizi vitu unamuona mtu anakuwa ni kama mtoto wako. Unajua mzazi, mtoto anapotaka kuondoka nyumbani unaona kama sasa kwa nini unaondoka nyumbani unaenda kukaa peke yako? Mimi wakati namuaga mama yangu naenda kukaa peke yangu ilikuwa ni bilinge sana. Ilibidi nimdanganye mama mimi pale nitakuwa nafanya mikutano tutafungulia hapa hapa. So inakuwa hivyo. Lakini sasa ikifika time kuna kabisa sisi tunafanya kazi kubwa, tunawakuza wasanii wanakuwa wakubwa sana. Wanakuwa na uwezo wa kujiongoza wenyewe. Sasa inakuwa ni vizuri wawe wanatoa nafasi. Mtu akishakuwa mkubwa sana sasa naye anaenda kujitegemea. Wanakuja watoto wengine hapa tunawawezesha ili watoto wengi waweze kufanikiwa na muziki ufike mbali. So
Tutakuja katika hilo Diamond, lakini unatazamwa au unasikika kupitia DW katika mataifa kama ya Congo sasa hivi, Rwanda.
yeah.
Burundi, Kenya, nyumbani Tanzania na kwingineko katika mitandao ya kijamii. Vipaji viko Tanzania tu. Upo mpango, manake wanafata kazi zako. Ukienda kwa mfano Rwanda, wewe ni mwanamuziki tajwa, mwanamuziki nyota.
Kabisa. Kabisa.
Umefikiri jambo la kutanua wigo pengine la usaidizi wako katika vipaji katika eneo hilo?
Ya, tumefikiri na najua mwanzo nilitangaza kwamba tunaanzia na Kenya, lakini kuna mambo yalivyoingia masuala ya COVID na nini yalisimamisha vitu vingi sana. Lakini tunaanza mwaka huu tutakuwa tunasaini watu sio tu Tanzania. As you know, sisi sio tu wasanii tumekuwa Tanzania, tumekuwa tunabeba bendera ya nchi nyingi Afrika, ya Afrika nzima. Sasa lazima kuwashika watu sehemu tofauti tofauti. Lakini mwanzo ilikuwa aibu, huwezi kuanza na kuanza tumeenda kwa kufanya kazi na watu wa nchi zingine, hujafanyia watu wa nyumbani kwako. Mambo mazuri yanatakiwa yaanzie nyumbani kwanza. Kistaarabu hai make sense. So tumewezesha vijana wengi ambao wamefanikiwa makubwa na bado kuna vijana wengine. Na mwaka huu pia kuna vijana wengine pia wapya kutoka Tanzania watatambulishwa, lakini na nchi tofauti tofauti.
Kuna mengi ambayo tunaweza kuzungumza, lakini mimi mwandishi wa habari Diamond, mtangazaji wa muda mrefu, tunafanya mazungumzo haya, naweza kuzungumza kwa wakati mwingine kama au pamoja na uandishi wangu kaka yako pia.
Sasa sasa. Sawa. Sasa. Sasa.
Maswali ya kawaida ambayo yanaulizwa kwa kawaida tu kwamba Diamond ni msanii mkubwa, na bila shaka unapokuwa mkubwa kama wewe unakuwa na ushawishi na mtindo wako wa maisha, watu wanaoiga, namna unavyovaa, namna unavyojitokeza kwa watu, namna unavyojieleza.
Karibu. Kweli. Kweli. Yes. Yeah.
Lakini nyumbani unajua watu wanaweza kusema lakini hajaoa. Kwa nini?
Mimi sipo katika kumshawishi mtu kuoa au kutokuoa, kwa sababu mimi sio jukumu langu. Jukumu langu ni kufanya muziki. Kufanya muziki na kuwafundisha binadamu au vijana unawezaje kupata maendeleo ya kimafanikio. Na ndio maana ukiangalia sanaa ya zamani, mimi wakati naikuta nilikuwa naikuta watu wanashindana labda kufanya starehe. Ila sisi tulivyokuja tumetransform muziki, tumefanya watu wanashindana maendeleo. Ndio maana ukiangalia wana muziki wa sasa hivi wanashindana nani ana gari gani, nani ana nyumba gani, nani sijui kafungua ofisi gani, nani anamiliki nini, yani hivyo. So masa kujua kuoa kutokuolewa, kiukweli mimi sio mhubiri mzuri sana. Ila mtu mwenyewe akiona kampata mtu akumpenda kumuoa muoe, kwa sababu dini zetu zinatuongoza hivyo. Lakini mimi kwa role model kwenye mtu kumwambia kuoa asioe, mimi mwenyewe sio role model mzuri kwenye hilo jambo.
Tunachosema msanii ni kioo cha jamii, kwa maana ya kwamba
Sasa usanii wangu mimi sio kuoa.
kwa hiyo tuachane na swala hilo.
Unajua hivyo ni mipango mingi na kwa Mwenyezi Mungu. Sasa naogopa sana kujifanya mimi role model. Unajua baya sana mapenzi bana. Hayana kitabu, hayana somo, hayana formula. Kwa hiyo nisije nikaingia kitu ambacho hakina formula, nikachanganya madawa nikaweka watu matatizoni. Mtu akimpata mtu akumpenda, afunge naye ndoa. Mtu akipata mtu ambaye ameridhika naye afunge naye ndoa.
Bila shaka
Ila mtu kwenye kuoa au kutokuolewa asinifuatishe mimi kwa sababu sio mtaalamu kwenye mambo haya.
bado unahangaika.